Welcome to part 2. Ikiwa umeweza kufika katika hii part 2, inamaanisha kuwa ile part 1 umeweza kuitazama mpaka mahali ambapo ilifikia. Part 2 bado tunaendeleza kwa ile part 1, ni nini ambacho kinaweza sababisha mwanaume kukuchapa kuni na akalost. Kama ulivyosikia kule kwa ile part 1, kuna mambo kadhaa ambazo zinaweza sababisha mwanaume kukuchapa kuni na akakuacha hivyo hivyo. Kwa mfano, msee anaweza kuwa ako na ile tamaa ama ile roho kuwa huu mdem ako fiti, huu dem vile maumbile yake iko, ako fiti pale kwa bed, alafu da anaingia hivi kwenye bed, mnaingia hivi, anapata oh, wewe ndio mgomba wa ndizi zaidi ya ndizi yenyewe. Yani you have no style, you are not creative, yani umewekelea tu hapo, hata umove hata mwili, alafu una expect uridhishwe mazee. Unaridhishwa aje? Hiyo ndio itasababisha msee atakuchapa, lakini sasa kabla afike sasa ndio hii kuni inuke aingie round 2, ama afikirie vile atakuchapa wakati mwingine. Hili jambo litakuja kwa akili yake, atajiuliza maswali mengi sana, tena nirudi kung'ang'ana na hii kitu hivi vile atakuwa analala hivi, huyu dem ako too down sana. And I was having, yani nilikuwa ninatarajia mengi kutoka kwake, lakini huyu ameniangusha tu sana. Na unajua hiyo inaanzia hapa kwa kichwa. Sex inaanzia hapa kwa kichwa ndio itume signal huku chini. Sasa ikiwa hapa juu iko na mawazo ambazo ni negative kukuhusu, haiwezi happen. Hebu tuingie hapa kwa hii part 2 tuweze kumalizia hii story kutoka pale part 1. Uko na jamaa anakupiga miti lakini hakufeel. Hakufeel. Kuna ile kitu ambayo inaitwa being emotionally connected, being yani kufall in love na mtu. You can get sex anywhere, you can buy sex, but you cannot buy love. Love, you need to earn it. So huyu msee anaweza kuwa kona wewe lakini hakufeel, unaelewa? Hakufeel. Kuna ile kufeel mtu kimapenzi na kuna ile kufeel mtu kingono ama kikuni, kuchapana kuni. Anakutaka kwa kuchapa kuni. So nia yake ilikuwa tu ni kuchapa kuni na muachane. Hapa ndio mahali mimi husema it's good to be open and straight to the point, ni nini ambacho unachokitaka kwa mwenzako. Alafu jambo la mwisho ambalo mimi ninafikiria linaweza kuwa sababu ya mwanaume kukudinya mara moja na kupotea, zinaweza kuwa ziko mingi. My brothers, kama mna watch, andika pale kwa comment section ni nini ambacho kinaweza kuwa kilisababisha wewe ukadinya huyu dem na ukalost, ndiposa waweze kujua, waweze kurekebisha. Lakini kabla nikupe jambo la mwisho ama ni second last, hata pia sisi wanaume tunakuwa tuko na shida, tunakuwa tuko na makosa, sababu wakati unaona huyu mwanamke ni mchafu, wakati unamuona ako na harufu, ni vizuri ukiweza kumwambia, hata kama utamwacha uweze kumwambia ndio aweze kurekebisha, isikuwe ni trend yake kuwa anakutana na wanaume wakimuacha, anakutana na wanaume wakimuacha. Ni vizuri ukiweza kumwelezea na ukiweza kumwelezea, akiweza kurekebisha tena itakuwa more much better, ndio ataendelea kukua na wewe, sababu ataweza kufeel you really care about her, atakuwa into you. Kama alikuwa na nia fiche maybe kukutumia apotee, hapana, ana change mind, sababu si wanaume wengi ambao wanaweza stand na kuambia, "Hey sweetheart, hapa sioni pakiwa pazuri, kuna kashida mahali." Si wengi, ni wachache sana ambao wanaweza kusimama wakakwambia ukweli.
Wengi atakuchapa, ana assume huyu dem ni mtu mchafu, na labda mwanamke hajui, labda haelewi hii masomo. Mpaka uende kaburini ndio masomo yataisha. Kila siku mtu anasoma jambo jipya and it's good. Kama unanitazama, ni vizuri sana ukiwa unaweza jifunza mambo mapya kila siku, na especially ikikuja pale ndani ya bedroom, ni vizuri kuinitiate new things every day so that you can spice up your bedroom, you can be able kusimamisha ile ndoa isimame poa, ama pale kwa bed ikuwe iko fiti. Number 5, mwanaume amekutongoza, amekufeel, amekupenda ndani ya roho yake iko uko hapa mpaka kutoka kwa kichwa akikuangalia hivi, ai, kuni inainuka. Anakutaka, yani kila wakati akikugusa hivi anasikia anachemka. Yes. Sasa mnadarana, anakunyonya mzuri, anakulamba ile nunu vizuri, anakulick mzuri, anakupapasa mpaka demu unakuwa umeiva mzuri, hauna harufu, hakuna uchafu. Sasa jamaa katika ile harakati ya raha yake ameweka akilini mwake kuwa huyu dem ni yule mnoma, yule dem ni yule mtamu. Labda kwa vile wanaume wengi huwa wanafikiria eti mwanamke mnene mwenye makalio makubwa ndio nunu yake iko tight. Hapo ndio mahali saa zingine wanaume huwa tunakosea, kwa sababu wengi tumeweka kwa akili zetu kuwa mwanamke ambaye ni mnene makalio makubwa ndio nunu yake iko tight, lakini sivyo. Unaweza pata ni mnene lakini nunu yake ni kibakuli. Unaweza mpata ni mwembamba, nunu yake ni ile tight. So inategemea na yule mwanamke ambaye unapiga kuni ako vipi, amejiweka vipi, anajua game pale kwa bed. So umepata dem, labda wewe msee uliona makalio ndio ikakuchanganya, ukawa huyu dem, unaona huyu dem ako sawa, huyu ndio mwenye nataka. Alafu ile tamaa yote, raha yote, ile moto, unaingia naye pale kwa bed. Umepiga raha zote, umemnyonya, umembembeleza, amekuwa maji yako tepetepe. Sasa yeye amewaka moto, anakuambia baby come inside, baby ingiza kitu, nasikia kupigwa kuni. Sasa zile unaingiza hivi kuni, unasikia ni kama umeingiza kijiko ndani ya kikombe, haigusi mahali popote. Alafu jambo la kuharibu zaidi ni huyu mwanadada ambaye umeingia, ni yule analala kama mgomba wa ndizi, hajui kubana ni nini, hajui kubadilisha style, hajui kuchezesha kiuno pale kwa bed. Na dem mwenyewe ukimwangalia ni dem kitu, ni dem ameiva, ni dem mtamu mrembo. Hapo ndio mahali game huwa inaharibikia. Mwanaume atang'ang'ana vile ataweza, amwage ile yake ya kwanza na aondoke, hata ile round 2 hawezi simamisha. Na hapo ndio mahali penye wewe unapata mwanamke anasema, si wakati wote, lakini hii ni mojawapo yenye jamaa anakuingia anakupiga kuni, labda ndio mara yako ya kwanza, yenu ya kwanza, anakupiga miti, alafu anapata hii nunu iko too loose, iko too wide. Alafu sasa wewe uko pale kama mgomba wa ndizi, you are not creative, Hujui kubana nunu. Sasa jamaa anachanganyikiwa, anashindwa afanye nini hapa. Atajikaza kimwanaume ang'ang'ane na ile moja, akishamaliza hata hii round 2 akitaka, kuna maswali mengi huwa yanapita kwa kichwa yake. Niingie tena hapo nianze kung'ang'ana naye. Na mtu mwenyewe hata hayuko creative, hata hajui kubana. Huyu dem ni kumbe ni mtaro hivi, kumbe huyu dem ni bakuli. Na vile nilikuwa nina matarajio mengi sana.
Unacheki jamaa amelala tu kwa bed, amekupatia tu mgongo. Ama hata kama hajakupea mgongo, amelala anaangalia juu, anafikiria tu vitu zake. Unamuongelesha, unafikiria muko hapo, kumbe hata hayuko. Those are some of the reasons unapata jamaa anakupiga kuni moja na analala na inalala kabisa. Yani kwa sababu ndani ya roho yake haiko, kwa akili yake haiko. You know, sex starts from here. Kabla kuni iinuke, inatoka hapa, inatuma network huku chini, inatuma communication huku chini. Sasa kama haiko huku juu, hakuna vile itakuwa huku chini. So kama wewe ni mwanadada na ambaye umenitazama kutoka mwanzo mpaka wa sasa, hayo ndio mambo yanaweza kuwa yanasababisha wewe kupigwa kuni mara moja na ukawachwa hivyo. Alafu jambo la mwisho, mwanadada, tuseme umepigwa kuni na msee. Sasa hapa ndio mahali huwa mnakosea wengi. Unapata msee amekupiga kuni poa, amefurahia game, umefurahia game, lakini sasa kwa sababu unaona, unajua wakati mnachapana kuni, you feel that you get like, you feel like you are getting connected. Most women, they get emotionally attached. So when the person gets emotionally attached, now she feels like she wants to get ahead of the man. Yani anataka kukua above him, anataka kuanza kumcontrol, anataka kuanza kuchukua usukani. Unajua nikikupata na demu mwingine itakuwa hivi. Unajua umenidinya mara ya kwanza, umenidinya poa, mimi sitaki kukupata na demu mwingine. Now you want to control him. Unataka kumuambia yale mambo ambayo anafaa kukuwa anafanya, kana kwamba hizo siku zote yeye hakuwa anajua nini anafanya. So you want to start controlling him. Unataka kuhisi ni kama unamuon. Na hiyo wanaume wengi hawapendi. Utawachwa kwa mataa. Asikudanganye mtu. Utawachwa kwa mataa. Hakuna mwanaume ambaye angetamani kuongozwa na mwanamke. It's natural. The moment ana feel kuwa unaanza ku take over, anakuachia na utalalamika, oh, alikudinya akakuacha. Jiangalie kwa hayo mambo ambayo nimesema. Angalia ndani, angalia vizuri na uchunguze ni ipi ambayo inaweza kuwa ilisababisha ukaachwa kwa mataa. Hey, shukran sana kwa kutazama part 2 hadi tamati. Natumai umeweza kuunderstand ama kuelewa ni nini kinaweza sababisha mwanaume kukuchapa kuni na akakuacha hivyo kwa mataa bila kukuelezea, ama ni nini kinaweza mojawapo ama baadhi za sababu za yeye kukuchapa kuni na akakuacha kwa mataa. Nashukuru sana kwa kutazama kutoka part 1 mpaka tumefika part 2. Hapa ndio mwisho wa video yangu. Natumai tutaweza kutana kwa video nyingine ambayo ipo njiani inakuja tamu kama hii. See you in the next video and thanks for watching.